يا طبطب ودلع يا
Ni nchi ambayo inajivunia sana haswa kwa kupeana ajira kwa wakazi kutoka mataifa ya kigeni. Taifa la Saudi Arabia, nchi ambayo imeonekana kugonga vichwa vya habari humu nchini baada ya serikali kusimamisha kwa muda wafanyikazi kusafiri kutokana na madai ya dhulma wanazodai kuzipata. Na hii, mtazamaji, ni Saudi usioijua. Saudi Arabia ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari, na hapa KTN iliweza kupata picha hizi za kipekee. Ni mahali ambapo raia wa kigeni wanazuiliwa iwapo wamezozana na tajiri zao. Taarifa ambayo tuliweza kuipata baada ya jamaa kwa jina Kasim Muhammad kutaka usaidizi kupitia mtandao wa Facebook. Kwa umbali, mtazamaji, utadhani ni jaa la taka, lakini hapa panaishi binadamu, miongoni mwao wakiwa Wakenya wanaotaka usaidizi kutoka kwa serikali ya Kenya. Kasim Muhammad amezuiliwa katika ukumbi huu na ndipo hapa anaeleza masaibu yake akiwa gerezani,
Kusema kweli siwezi ongea mengi kwa sababu wao jamaa wanaweza niona na nikionekana itakuwa shida sana kwangu. But hii ni vile hali halisi iko hapa, yaani hapa ni msoto. Naona yule anapanda AC, baridi inakuwa nyingi sana. Sasa ndio hivyo, yani ni kuomba tu Mungu hapa.
huku wengine wakisubiri kudura zake Maulana, wakitarajia kwamba huenda wakatolewa, wengi kutoka bara Afrika na bara Asia. Na si Kasim pekee.
Na tumanye nyingine kwa KTN bwana, bwana kuseka bwana panoma bwana.
Ahmed Mohamed Saad ameishi Saudi Arabia kwa miaka 7 na miaka 2 iliyopita tajiri yake anadaiwa kususia kumlipa mshahara, na sasa yeye na wengine kutoka Kenya wanahofia usalama wao, wakiitaka serikali kuwaokoa na si kutoa tu maagizo ya kutosafiri tena Saudi Arabia, ila kutoa Wakenya wote wanaoteseka katika nchi hii.
Haya, hivi ndio tunavyolala hapa malazi ndani ya Saudi Arabia, Riyadh. Balaa kweli kweli. Hivi ndio tunavyolala hapa malazi ndani ya Saudi Arabia, Riyadh. Balaa kweli kweli yani.
Yamkini ukosefu wa ajira ndio unaochangia pakubwa unyonge unaokithiri nchini, huku nchi ya Saudi Arabia ikibaki kupokea wafanyikazi licha ya visa vya dhuluma kuenea miongoni mwao.
Manake siwezi kurekodi sana kwa sababu hawa jamaa wataona nafanya nini, na singependa wajue hawatanikubali, hawataniruhusu yani.
Ama kwa hakika kimya kingi kina mshindo. Ni vipi ubalozi wa Kenya Saudia kukimya wakati kama visa hivi vikiendelea?
Yeah, yani hali ni mbaya sana hapa. Kuna nani hapa, kuna uchafu pia hapa, naona ghasia. Jamaa huyu amelala karibu na mlango wa choo. Huu ni mlango wa kuingia chooni huu.
Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.
So yani hali si nzuri hapa kusema kweli, watu wamejazana, tuko wengi, makabila tofauti tofauti yani.